Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, miezi kadhaa imepita around pale last year 2023 June 1st, yeah. So nchi ya Urusi iliweza kudonate fertilizer Kenya. I think it was around 34,400 tons of fertilizer. Okay? Wao walijitolea hii fertilizer tumewapea kwa sababu tunasikia ama tunaona maybe kuna kiangazi. There was a lot of things, but the point ni walipeana for free, alright? Nitaiweka aje ili watu wangu mwelewe hii drama hapa? I don't know. Okay. Kuna mtu amekuja, mko maybe let's say you are like five of you, right? So mtu amepita tu akawapia mkate, akapea one of you, akawambia hii mkate share amongst yourself, okay? Unaweza wakatia mkate. Mtu anapewa mkate, so mnajitayarisha, hii mkate mazee tunaichangamkia. So na mtu anaenda zake, alright? So mkieka mkono mpe mkate, huyu msi amepewa mkate wagawie, anaishika anasema nini hii mkate yuko pesa ngapi? Sema 50 bob. Ehe, kama 50 bob mimi nataka tu 10, mpaka unipei 10 upate mkate. So that's exactly what happened. So umepewa free na kila mtu amejua duniani kwa sababu ilitangazwa kila mahali. Kenya mmepatiwa fertilizer 34,400 tons and 4 to 5 months before Russia walikuwa wamepea nchi zingine sita including Somalia, Central Republic, I believe Zimbabwe, zilikuwa nchi kama sita hivi, na wao walipea watu wao, ilikuwa tu first come first serve, wakulima, and that's it, that's what it. But when it come to Kenya, unauzia watu, si mtalipa 3500 instead of 6000. It's okay, but ulipewa free. Mbona unataka pesa yangu? Hainihusu. Anyway, watu wangu, nimekuwa nikipata maswali maswali sana na watu wenye wako hapa Dubai na Middle East, Qatar pia, na wenye wako Kenya wenye wanatumai kukuja hapa huku Middle East, sana sana hapa Dubai. Swali yenye imekuwa ikiulizwa sana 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 ndo nataka kuguzia leo. It's about kusave. Kama ni Dubai, yani ni place poa sana unaweza save do. Nikasema why not, wacha ni clarify, ama niguzie guzie point za vitu zenye zinaweza kusaidia usave ama zinaweza, I hope nitasaidia mtu. So watu wangu, Wakenya wengi wenye wanafanya job hapa, let's say hospitality, mshahara hospitality, correct me if I'm wrong, but I don't think I'm wrong in this, ni wanapata mshahara 1,000 to 2500 max, okay? So ukilipwa 1000, 1500, ulipwe 2000, 2500 na unapewa accommodation, transport na food, then unaweza save kitu, okay? Unless umepata job yenye unalipwa let's say 2500 ama 3500 na haupatiwi food, transport and accommodation, then itakuwa bit challenging kwako kusave hiyo do. And yo, but mi naweza semaje hii kitu when it comes to saving depends with you as an individual, kwa sababu manze I think kusave pia ni skill manze. Si kila mtu, kuna mtu hapa pesa mingi sana anashindwa kusave, okay? So especially hapa Dubai, unaona venye unaweza ishi place yenye vitu mingi si affordable. Dubai most of things hapa ni affordable, okay? Apart from maybe my rent na ni kuishi, lakini kama unakuwa uko provided na hizo vitu tatu which are the basic, the most important thing ni transport, food and accommodation. Kama uprovidiwe hizo manzee, alafu venye nakwambia, nawaambia Dubai kila kitu hapo ni affordable, so haujui kujilimit when it comes to spending.
Alafu kama wewe ni mtu wa sherehe manze, itakuwa bit challenging pia kwako kusave, kwa sababu hapa manze Dubai, manguo unataka kuvaa, huku hakuna sijui ati ndio iko fashion, huku hakunanga hivyo, yani kila day kuna kitu kali na ni affordable. Watu wa sherehe, pombe sijui huko Ajman, huko watu wakibuy wine hapa Dubai Mall, let's say 80 dirham, kule Ajman unapiga na 15 20 dirham, unaona vitu kaa hizo. Okay, by the time unanunua hiyo 10 15 dirham, 20 dirham, 50 dirham, it's inakaa affordable na inakaa ni pesa kidogo tu, lakini by let's say beginning of the month, no, not beginning, like middle of the month, by tarehe 15 do imeisha, unashindwa, shit, do imeendaje? Alafu unajua wengine wetu ni tuko si ndo maybe let's say watu wengi wenye wako hapa ndo mabreadwinner kwao, una get? So naweza sema hapa for you to save lazima ikuje na kujinyima sana, yani lazima yani jipende, yes, but lazima kuna vitu zingine lazima utry kukaza kidogo. Pia manze ina hadi urafiki, the people you choose to hang out with, pia wao determine kama utaweza kusave ama utaweza kusave, kwa sababu watu wa sherehe manze lazima uko na mabeshte na mabeshte uliwapata kwa sherehe. So for you to kuendelesha hiyo beshte lazima mnasherehekea pamoja. So, mi naweza waambia live according to your means, unaget? Kwa sababu you need to do a lot of sacrifice, yani lazima yani usacrifice vitu mingi sana hapa Dubai kusave, unless unapata mshahara iko poa, 4,000, 5,000, alafu uko provided na hizo vitu venye nimekuambia, hizo vitu basic. Lakini kuna watu walikuja huku Dubai wakijiambia, mi naenda Dubai nipige miaka yangu 2 poa, nirudi home, ni save, nirudi home. Amekuja amejinyima miaka 2, boom, nirudi home nifanye biz, nianze biz. Lakini unapata the same people wenye walikuja na hiyo mentality, wakishafika hapa, ai, sasa ndo anapiga mwaka wa 5 inaelekea miaka 6, miaka 7. Okay, sijisemi mimi niko na reason zangu kwa kukaa sana hapa, lakini watu wengi wako hivyo, wanakujanga tu na aim ya mi naenda pale miaka 3 done, naenda. Wengine wanakujanga hapa mi naenda pale nipige mwaka mmoja, mwaka 2, nitafute connection, nitoke hapa niingie maybe US, Australia, Europe, mi niende zangu, which iwa kwao, kwa sababu kuna wenye wameenda huko wamewin hizo green cards. Lakini manze when it come to wale watu wanakuja hapa like usave, hey, lazima manze, lazima like lazima yani upotee, lazima ujinyime sana sana sana, kwa sababu hey, Dubai manze ni tricky sana when it come to saving, unless alafu ukuwe na mabeshte, but kuwa na watu wenye wanakuchallenge kidogo, alafu kuwe mtu mwenye lazima ukuwe mjanja sana. Venye nimewambia tu, saving bado ni skill. Kusave ni skill. Si kila mtu anajua kusave. Si kila mtu anajua, yani mshahara ikikuja hapa, relax, chill, panga hii ni ya hii, itakuwa hii na alafu hakuna kuchuna ati hey, nilikuwa nimejinyima sana, wacha no. Kama watauka hapa short time, lazima ujue kujinyima. And I hope nimeguzia zile vitu muhimu sana, story ya mshahara, vile watu wengi sana wana hapa, although sisemi ati kila Mkenya ama watu wengi wenye wa Afrika wako hapo wana hiyo pesa, kuna watu wana way more, okay? Ni ile starting point and pale hospitality, maybe restaurants, retail, ukianza anza hapa kidogo, lakini ukishapata mshahara inapiga up kwenda, the issue here is the more you earn unapata the more responsibilities, kwa sababu kampuni yenye inakulipa pesa mingi definitely haikuprovide chakula, transport na accommodation, so hizo zote ni kwako. So you either lazima pia hapo jisacrifice kwenye utaenda kuishi, so lazima uishi place unajua yenyewe pesa mingi haiendi kwa wewe. Usiishi kama wazungu. Wazungu wanalipa 60% ya mshahara wake kwa nyumba.
So that aishi downtown ama ishi, so ishi place unajua yenyewe. Mi nalipanga tu, inakuanga 30% of your salary ndo inaenda kwa nini, kwa rent, yeah. So ujanja wako tu ndio itategemea kama utaweza kusave au save. Alright, maswali, kuna maswali mingi sana nitatry kuguzia ili kwa tu swali moja nimeulizwa mara more than 10 na kitu, so wacha nikatie hapo and tuonane tena watu wangu. God bless sana, but every day keep on trying, try something man, jaribu tu manze, and one day you never know.